Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Tambua ya kwamba Lissu sio muhaini mara baada ya kutoka CCM, ama ulimtambua sio muhaini?
Nilisema Lissu sio muhaini toka niko CCM. Toka niko CCM niliyasema hayo maneno. Sio kwamba nimeyasema baada kutoka CCM. Nimeyasema hayo na nilisema hata wakati wa uchaguzi nikiwa CCM, nilisema mtu anayestahili kuongoza Chadema anatakiwa awe Lissu. Niliyasema nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Na kwa kuwa ulikuwa karibu na wenye mamlaka, ulijaribu kuwapenyezea jambo hilo?
Kuna baadhi niliwashawishi. Niliwaambia kwanza Lissu anaonewa, lakini kumweka ndani Lissu haisaidii CCM. Siwezi kusema mambo mengi niliyoshauri, lakini hayo ni moja ya mambo niliyoshauri. Kwamba kumweka ndani Lissu ni CCM haiwasaidii, ni kumuonea, ni kudhulumu maisha yake. Siku zaidi ya 365 anakaa ndani, ni kudhulumu maisha ambayo hayawezi kurudi. Ninazungumza sana hayo na haijaisaidia CCM. Actually, Sasa siwezi kuongea mambo mengi yote ambayo tuliongea.
Walikujibu nini? Lakini hata kwa kidogo tafadhali.
Hapana, kuna mambo mengine ambayo ukiongea it's not for public consumption. Lakini mimi nilishauri. Yes.
Lakini uliona kama walichukulia positive ushauri wako?
Sasa mtu hawezi kuambia nimechukua ushauri wako au sijachukua, utauona katika utekelezaji.
Wakati umetoka Chadema, Lissu alikuwa ni miongoni mwa watu waliosema kwamba uamuzi wako wa kutoka Chadema ilimsikitisha sana, na alisikitika ya kwamba hata kumwaga au kumwaga ya kwamba unaenda Chadema. Je, unaenda CCM.
Naenda CCM.
Je, wakati sasa unarudi huku ulipata nafasi ya kumtaarifu ujio wako?
Unamtaarifu vipi mtu jela? Odembe, inaonekana jela hujawahi kwenda wewe. Jela ina taratibu zake.
Manake kuna viongozi wa chama ambao wanaenda kumtazama.
Niko jela, yuko jela. Jela sasa hivi kwa jinsi ambavyo wanamfanya Lissu, hakuna mtu ambaye anaenda kumuona except ndugu zake.
Na wewe utafanya jitihada za kwenda kumuona kama?
Of course nikipata nafasi ya kwenda kumuona nitaenda kumuona. Na hata kesi ikiwa mahakamani nitakuja kumuona. This is my friend. Na hatujakutana barabarani. He's a good friend of mine. Nitaenda kumuona. I feel bad kumuona ndugu yangu. Akili ile ya Lissu kwa nchi zenye busara haipaswi kukaa gerezani. Ile ni akili ambayo inatakiwa itumike. Tundu Lissu ni moja ya vichwa vyenye akili katika taifa letu. Ile akili sio ya kuifungia gerezani, ni akili ya kusaidia namna ya kuandika mikataba, namna ya kuandika utawala bora wa sheria uweje, wote tukae kwenye level moja. Huwezi kumfungia Lissu gerezani na akili ile. Haileti maana kabisa. Ndio maana Marekani watu wakitoka nchi za nje wakienda kusoma huwa wanawapa na uraia wakiona watu wenye akili. Hasa Lissu ni miongoni mwa watu wenye akili. Mtu tu anachuki na Lissu ataona kwamba Lissu hamuelewi, lakini akili ile haipaswi kukaa gerezani. Ile ni hazina, inatakiwa itumike kuiendeleza nchi hii, sio ikae gerezani. Umemuona jinsi anavyofanya argument zake mwenyewe. Anapokuwa mahakamani linageuzwa kuwa darasa, anawafundisha hata vijana wanasheria. Wanasheria wote wanamheshimu Lissu kwa jinsi alivyokuwa na weledi. Sasa akili kama ile inatakiwa ifanye kazi. Tunahitaji watu wenye akili. Nikupe mfano mmoja Bwana Odemba, najua una muda, lakini kiongozi anayekimbia kuzungukwa na watu wenye akili ni kiongozi ambaye hafai. Viongozi wenye akili wanapenda wenye busara wanapenda kuzungukwa na watu kwenye asili, kwenye akili. Ukienda kwenye Biblia, Farao alikuwa na platform, lakini nchi yake ikawa na njaa. Aliswalo kiburi chake aliposikia kuna mtu mmoja gerezani ana akili, akamleta, wakamvalisha, akamleta mbele. Yusufu akadisplay akili yake, akatoa solution kwa sababu he was brave, he was courageous. Akaeleza tatizo la Misri ambalo Farao na majeshi yake walikuwa hawawezi katika ulimwengu ule. Mpaka leo ile formula aliyoitumia Yusufu ndio inatumika kwenye mataifa kuhusu uchumi. Akamweka karibu na yeye, akampa solution. Farao alikuwa na platform, lakini Yusufu alikuwa na wisdom ambayo iliokoa Egypt. Kwa hiyo kiongozi mwenye busara anachukua watu wenye wisdom na wenye akili, anawapa platform kutatua matatizo ya nchi. You don't kill intelligent people, smart people, you don't torture them, you bring them close to you ili wakusaidie. Kwa hiyo akili kama ya Lissu inatakiwa ikae mezani, Wenye platform watoe platform yao ili tusonge mbele. Huwezi kuifungia akili ya Lissu, na hata mawazo ya upinzani hayatakiwi yafungiwe, yakae mezani. You bring close. Kiongozi mahiri anazungukwa na watu wanaomchallenge, na watu wanaomwambia umekosea, na watu wanaomuelekeza njia, kama Yusufu alivyomuelekeza Farao. Na bahati nzuri Egypt prosper. Kwa hiyo mimi nina masikitiko makubwa kwamba akili kama ya Tundu Lissu inakaa gerezani.
Mpango wako ni upi sasa ndani ya Chadema
Mpango wangu wa kwanza ni kuungana na wenzangu. Najua wenzangu wamepata tabu sana, chama kilifungiwa, lakini washukuru sana makamu mwenyekiti, katibu mkuu wa chama na viongozi wengine wote ndani ya chama, wajumbe wa kamati kuu, kuanzia ngazi za chini za kata kule kwenye matawi, wamevumilia, wamepita katika kipindi kigumu. Mimi naenda kuungana nao, sio kama mimi nina akili kuliko wao. Nimekiri nimekosea, nimefanya makosa, na nakiri ndani ya moyo wangu kwamba nimefanya makosa.
na moyo wako?
Kwa hiyo narudi kuungana na wenzangu tushirikiane. Sirudi Chadema kutafuta cheo, sirudi Chadema kutafuta madaraka. Nimerudi Chadema kurudi kwenye calling yangu ya kufanya kazi ya kudai haki, kudai demokrasia, kupinga ufisadi, kupinga mauaji katika nchi yetu. Hicho ndio kimenisukuma kurudi Chadema, na huu ndio wito, ili tuwe na taifa ambalo lina prosper.
Na wamepanga mipango yoyote pengine ya kukupokea kitaifa
Kwa mujibu wa chama chetu, mtu kama alihama au alifukuzwa chama, unaanza maombi yako kwenye tawi. Kwa hiyo mimi nimepokelewa. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mwanachama halali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa kama yatatokea mambo mengine ya mikutano, kama mikutano itapangwa itakavyokuwa, hiyo ni it's not the main point katika kurudi kwangu Chadema.
Wakati unatoka haukuwa na mahusiano mazuri na your former boss, mwenyekiti wako wa zamani Freeman Mbowe. Hali yenu kwa wakati huu ikoje?
Kwa kweli toka nimetoka Chadema sijawahi kuonana naye, si hatuonani. Kwa hiyo kila mtu anaendelea na maisha yake.
Na
Lakini ugomvi ule ulikuwa ni political. It's not personal. He is my brother. Tulipishana kwenye mtazamo wa kisiasa. That's how watu wanaishi hivyo, lakini nothing personal. It was politics. Kwenye politics tulishindana. Lakini bahati mbaya hatujaonana.
jua vile pia kwa muda wote huo na wala kuwasiliana, na pengine unafikiria kuanzisha mahusiano yenu yale mazuri na
Muda wote karibu miaka miwili hatujawahi kuonana. Hapana. Sasa hiyo bado itakuwa ni private thing, itakuwa sio, hata kama tukianzisha mahusiano au tusipoanzisha, it's not for public consumption. Hiyo sio lazima nipige kengele kwamba leo nimekutana fulani au sijakutana naye. Sioni kama ina mantiki.
vile vile uliingia kwenye ushindani wa kisiasa wa kutaka kuongoza kanda yako ya Nyanza, na mshindani wako Sugu alishinda kinyang'anyiro hicho.
Yes.
Vipi mahusiano yenu ya kikazi sasa ukiwa umerejea tena kwenye chama
Mimi nimeomba radhi, nimerudi, sijarudi Chadema kutaka kuendeleza migogoro au ugomvi ambao una sababu. Sugu ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, ambao mimi ni mwenyekiti wa kanda, ndio nimesema ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa.
ambao wewe ni mwenyekiti wako
Mimi ni mwanachama. Kama nitaishi Nyasa, maana yake yeye atakuwa mwenyekiti wangu mpaka uchaguzi utakapofanyika. Kama nitahama Nyasa nije labda nije Pwani, Boni, yeye atakuwa mwenyekiti wangu.
Victoria?
Kama nikienda Magharibi nikiishi huko, Bwana Matata wakili msomi atakuwa ndo mwenyekiti wangu. Kwa hiyo mambo ya uchaguzi yalishaisha, hatuko hapa kugombana na mtu. Tumeanza ukurasa mpya ili tujenge chama chetu. Yeah.
Hii pia sasa tunaweza tukasema sasa ulikuwa kipofu, sasa hivi unaona na mnajenga
Yani vyovyote mtu ataweza kutafsiri, lakini cha msingi ni kwamba mimi nimeomba radhi, nilikosea kuhamia CCM. Sasa mtu akitaka kunisamehe ruksa, asipotaka kunisamehe yeye.
na hiyo
Ila kimsingi ninavyoomba msamaha, it's not about you. It's not about them.
dhamira.
It's about me. Mungu anapotusamehe ni kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo mimi nimeondoa shida. Sina shida na wewe unayenitukana, unayenikataa, mimi nimekuomba radhi. Sasa ukinipokea Wewe, ukinikataa wewe, lakini mimi nakuwa nimetoa nini? Nimetoa mzigo. Kwa hiyo narudia tena Watanzania, I feel bad. I wish nisingefanya maamuzi hayo. Na sioni aibu kusema hivyo.
Hayo yaliyotokea yamekwisha tokea na taifa lazima lisonge mbele. Unadhani ni kitu gani hasa ambacho kinapaswa kufanyika ili Tanzania ile ambayo tulizoea, Tanzania nchi ya amani, iweze kurejea kwenye hali yake?
Nadhani nimezungumza sana hili swali, ni kama linajirudia. Nimesema tutenganishe taasisi za umma kama mahakama, bunge, vyombo vya ulinzi, jeshi, polisi na usalama wa taifa vifanye kazi zake na visiingiliwe na siasa na mambo ya kisiasa. Mahakama isitumike kama chombo cha kukandamiza wa baadhi ya wanasiasa, wala mahakama isitumike kama chombo cha kuumiza baadhi ya watu kiasi kwamba ikawa inatoa upendeleo katika hukumu zake. Jeshi la polisi lishughulike na masuala ya ulinzi. Akikosea mtu wa upinzani, akikosea mtu wa CCM, sheria inyoshe mkondo wake. Jeshi lifanye kazi ya jeshi, usalama wa taifa uwe unafanya kazi ya usalama wa taifa. Kwa maana ya kwamba moja ya shughuli za usalama wa taifa ni kuhakikisha taasisi kama mahakama inakuwa independent, ni kuhakikisha kama vyombo vya habari vinakuwa independent, ni kuhakikisha kwamba tume huru ya uchaguzi inakuwa independent, hazipewi maagizo, vyenyewe vijue kwamba mtu anayefanya mahakama haiwi independent anahatarisha usalama wa taifa. Anayefanya kwamba jeshi la polisi lisiwe independent anahatarisha usalama wa taifa. Anayefanya kwamba bunge lisiwe linaisimamia serikali, bunge halipaswi kuwa rubber stamp. Bunge likiwa butu halina meno ni kuhatarisha usalama wa taifa, kwa sababu watu wataiba mali za umma, maendeleo hayatakuwepo, baadaye pressure itapanda, watu watariot. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana kwamba vyombo vitenganishwe. Wanasiasa tubaki kuwa wanasiasa. Mwanasiasa akiwa wa CCM akivunja sheria, sheria imkamate. Mwanasiasa wa Chadema akivunja sheria, sheria imkamate. Lakini tunavyozungumza sasa, hivi vyombo vimeegamia upande wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wananchi hawatavumilia maisha yao miaka yote, lazima wataleta tabu, kama sio leo ni kesho au kesho kutwa. Hivi vyombo vijitenge kabisa na masuala ya siasa.
Kuna mchakato wa maridhiano ambayo yalianza kusemwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Hupi msimamo wako kuhusu mchakato wa maridhiano hayo?
Kukiwa na uwazi na ukweli, swala la maridhiano ni jambo jema, lakini maridhiano sio yale ya kubumba bumba, sio maridhiano ya ujanja ujanja kama yaliyokuwa yanafanyika yale ya propaganda. Nchi haiwezi kuendeshwa kwa propaganda. Mimi ni muumini wa kwamba unajua kuna watu wako upinzani wanaamini ni kupinga kila kitu, na kuna watu wako serikalini wanaamini ni kutetea kila kitu. Mimi siko hivyo. Vyama vya siasa vina nchi, taifa inatakiwa iwe juu ya vyama vya siasa. Sasa vyama vya siasa lazima viwe na uwezo. Kama mwanasiasa lazima uwe na uwezo kwamba hili ni kwa national interest nakubaliana nalo, na hili sikubaliani nalo kwa sababu halina maslahi kwa taifa, na hili silitetei kwa sababu halina maslahi kwa taifa. Lakini kwa bahati mbaya tuna wanasiasa ambaye anaamini kwamba akiwa serikalini au upande wa chama tawala ni kuteteaga kila kitu. Yaani kwa mfano kuna watu wanatetea hata mauaji haya ya Oktoba 29 tu kwa sababu ni chama chake. Na kuna watu hawawezi kukubali hata ukweli ambao kwamba kweli kuna madarasa yamejengwa na zahanati zimejengwa, idadi hiyo imeongezeka. Tutakuwa tunafanya makosa. Hivyo vimeongezeka, lakini hoja ni kwamba je, zahanati na madarasa yajengwe kwa gharama za kuua watu? Wengine wanasema tuanze kwanza na haki, tuje na demokrasi, hivi vitu ndio vifuate. Kwa hiyo nachokisema, tuwe na wanasiasa ambao tuna balance na kuliona taifa letu litakuwa juu zaidi kuliko vyama vya kisiasa.
Kulikuwa na hoja ya kwamba ambayo ilisemwa na baadhi ya viongozi wa chama chako ya kwamba hapawezi kuwa na maridhiano mpaka Lissu, mwenyekiti wenu wa chama, aachiliwe. Wewe unaonaje?
Kwanza ukiitoa Chadema kwenye equation ya maliziano, hakuna maliziano Tanzania. Chadema lazima iwe kwenye equation. Walioumizwa katika mfumo uliopo sio CCM. CCM hawana maumivu yoyote.
Japokuwa ndani yanaweza yakawemo kama zile procedure za kuchaguana zinakiukwa, yanaweza yakawemo, lakini maumivu physically Chadema ndio walioumia. Kwa hiyo unaposema tuliziane wakati una kisu bado mfukoni, lazima watu watalalamika.
Na unadhani maridhiano yawe baina ya nani na nani?
Waliokufa inategemea tunafanya maliziano ya nini.
Wewe unahisi maridhiano gani yawe bora yafanywe?
Yafanywe maliziano, kama tunafanya maliziano ya kisiasa, political problem, it needs political solution. Economical problem, it needs economical solution. Sasa kuna watu wanasema tunataka tuliziane na wavuvi, sijui na wakulima. This is very wrong. Tuko kwenye mkwamo wa kisiasa. Kwa hiyo tunaposhughulika na masuala ya kisiasa lazima tutafute solution.
Kwa hiyo maridhiano yawe baina ya wanasiasa.
La kwanza yanahusiana na siasa, kuhusiana na siasa. Kwa hiyo cha kwanza tutakaa kwenye meza. Lakini ili tupate maliziano ya kweli tutakuwa na mazungumzo, lakini tutakuwa na tunataka ili tuliziane lazima tuwe na katiba bora. Ili tuliziane tutataka tuwe na uhuru wa vyombo vya habari. Ili tuliziane tunataka wakosoaji, critics wasiumizwe katika nchi. Maana hii ndio mkwamo wa kisiasa. Kuna watu wengine wanataka wafunge mdomo watu wengine, wengine wazungumze. Sasa ili kuweka meza sawa, haya maliziano yatakwenda sawa, lakini huwezi kusema muwe na maliziano mna katiba ya ovyo, hamtaki kutengeneza katiba nzuri, hamtaki kuwa na tume huru ya uchaguzi. Hayo hayawezi kuwa maliziano. Kwa hiyo haya masuala ya katiba, masuala ya tume huru, masuala ya criticism, ukosoaji uruhusiwe, vyombo vya habari visibanwe, haya ni mambo ya kisiasa, sio masuala ya kulima haya.
Na maridhiano hayo ni lazima Chadema wahusishwe.
Wasipokuwepo Chadema kwa mazingira yaliyopo sasa hakuna maliziano. Yeah.
Baadhi ya viongozi wako ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameeleza mara kadhaa kutotambua uchaguzi uliofanyika Oktoba 29, 2025. Vipi wewe msimamo wako, unatambua uchaguzi huo?
Mimi siwezi kwenda kinyume na chama changu. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia. Umeuliza nini?
Kwamba na wewe unaungana ya kwamba uchaguzi wa 2025 hautambui.
Siutambui. Ndio maana nilisema nilitafakari kuanzia tarehe 29 Oktoba. Sitambui kama msimamo wa chama changu. Yeah.
Na utambui kama kulikuwa na uchaguzi, wala huna kumbukumbu kama kulikuwa na uchaguzi.
Sitambui hilo. Haukufanyika uchaguzi kwa kweli. Yeah. Kwa sababu kwanza watu hawakutoka kwenye kupiga kura.
Na
Yani haya mambo tusifumbiane macho. Hata ninavyozungumza hivi wanaosikia dhamira zao zinawasuta. Watu hawakutoka kupiga kura. Vituo vingi vilikuwa wanatoka watu 15, 10. Sehemu zingine watu walikuwa wanatiki tu, watu wanatiki, wanapewa kalamu, wanatiki.
wewe ulishiriki kwenye kutiki.
Mimi sikushiriki.
Lakini tume ilitoa matokeo na mgombea wa chama chako kwa wakati huo uliyemnadi mara nyingi akaibuka kidedea.
Sawa. Ndio ninasema sawa, lakini mimi si msimamo wa chama changu ndio msimamo wangu.
Lakini wakati ule ulifurahia ushindi wake.
Odemba, labda una kumbukumbu nzuri. Nimesema kuanzia Oktoba 29 ilinitafakarisha. Nilikaa kimya nikipata tafakuri. Niliyoyaona Oktoba 29 yalinishangaza. Sikuwahi kujua kwamba watu wako hivyo kiasi hicho kwa ajili ya power. People are power hungry. Sikuwahi kujua kama watu wana njaa ya madaraka kiasi hicho.
Ulikuwa unaisikilizia tu kwa mbali
Nilikaa kimya. Ni binadamu na nina familia, nina mambo mengi, nihitaji tafakuri ya kina.
mchungaji.
Maamuzi ninayoyafanya haya usizani ni mepesi. Wewe mwenyewe umesema nilipokelewa Ikulu pale, nikaimbiwa na wimbo. Mara ghafla leo unaenda upande mwingine. Usizani ilikuwa ni maamuzi marahisi. Hayakuwa maamuzi marahisi. Nilihitaji nikae tafakuri na familia yangu. Lakini kikubwa, siku moja nimekaa na mtoto wangu wa miaka 18. Anasema baba, anaitwa Simeon mtoto wangu. Akasema baba, hivi Peter na Jimmy na watoto wa kiume wengine wawili, Peter na Jimmy, kama nao sisi tungekuwa miongoni mwa zile maiti zinazoonekana Mwananyamala na kwingine kote, tungekuwa miongoni, ungeendelea kusema kidumu Chama cha Mapinduzi? Kwangu hilo nalo lilikuwa ni swali gumu sana. Maana ukiziona zile maiti kwenye vyombo vya kwenye mitandao ilikuwa inatisha. Kwamba unaenda mitaani unaanza kusema kidumu Chama cha Mapinduzi na maiti zile, ilinitafakarisha. Kwa hiyo kufanya maamuzi, I'm human. Sio kwamba mimi sina uoga. Sio kwamba mimi siogopi, lakini unaushinda uoga. Kwa hiyo ilibidi ni dhamira, niongozwe na dhamira. Unapoona maiti zingine hazijazikwa kwa heshima, wala kwa heshima tu, maiti zingine zimepotea, Watu wengine walikuwa na hai wamepelekwa mochwari. Hiki sio kitu kidogo. Kwa hiyo ilibidi nikae nijadiliane na family. Wengine wanasema baba, mazingira yaliyopo watakuua, kwa nini unafanya hivyo? Acha. Dhamira yangu inasema hapana, usiposema wewe nani atasema? Bora nipate aibu, watu wanione mimi dhaifu, lakini nimeomba msamaha kwamba nilikosea na yale yaliyofanyika tarehe 29 Oktoba hayakubaliki na hatupaswi kuyafumbia macho. Tunapaswa Watanzania wote tuyakemee. Na wengine katika uongozi wanaona ni jambo la kawaida, kama zilikufa mbuzi, kama walikufa digidigi, wale ni watu. Tusiposimama kupigia kelele mauaji, tutasimama na lipi?
Kwa kuwa ulipokelewa Ikulu siku unaingia, je, siku unatoka uliaga au waliokupokea Ikulu?
Kama ambavyo sikuaga nilivyotoka Chadema, vivyo hivyo sikuaga nilivyotoka CCM.
Kwa hiyo licha ya kupokelewa Ikulu mchungaji, na ukaimbiwa na wimbo
Hiyo dhamiri yangu ilikuwa na nguvu kuliko kitu chochote. Sikutaka niishi kwa kuwafurahisha watu.
au kukumbuka tisheti na kofia uliovalishwa Ikulu mchungaji.
Hapana, sikukumbuka.
Nakumbuka ulipewa kofia SSH.
Nimekumbuka sikukumbuka ile kitu. Nimekumbuka huko wanasema twasindilige wewe, twasindilige wewe. Watu ndugu zangu na rafiki zangu kwamba nimerudi kwenye line.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.